Baada ya kukaa Konde Music Worldwide kwa muda mrefu bila kuachia ngoma, Killy na Cheed walikuwa wakitengeneza headline sana sana sana, huku wengi wakijiuliza ilikuwaje Harmonize akawasaini alafu hawaachii ngoma na wamekaa kimya tu, hatusikii chochote kile kutoka kwao, na mambo yanazidi kuwa mengi sana na muda tu ndo unakuwa hautoshi. Sasa rasmi siku ya leo Killy ameamua kuachia ngoma yake ya kwanza kabisa akiwa kama msanii wa Konde Music Worldwide. Ngoma inafahamika kama Roho na ni moja ya ngoma kali sana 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 kwa mimi ambaye nimeisikiliza, naweza kusema hivyo. Na wewe pia mtizamaji unaweza kupata fursa ya kwenda kuisikiliza ngoma hii alafu ukawa mtu wa kwanza kabisa kudrop comment yako kwamba wewe umeipokeaje hii ngoma, umeionaje, ni kali ama jamaa kazingua. Na bado watu wana maswali, nini ambacho kiliwafanya wasanii hawa kuwa signed katika record label ya Konde Music alafu wakakaa muda mrefu kiasi hiki bila ya kuachia ngoma? So Harmonize aliwahi kuweka wazi kwamba kinachopelekea watu hawa kukaa muda mrefu bila kuachia ngoma ama kutambulisha rasmi ngoma zao kama wasanii wa Konde Music ni sababu tu ya time. Wanakuambia time is the best medicine, na wao wanakwenda na kufanya kila kitu kwa muda sahihi, hawakurupuki na kufanya kitu just tu kufurahisha watu. Sasa baada ya kuachia ngoma, watu wengi sana wamefurahi kumuona Killy hatimaye ameachia ngoma, na wengine wanasema sasa imebaki zamu ya Cheed naye pia aachie ngoma ili rasmi nao watambulike kama wasanii wa Konde Music Worldwide. Of course pia support imekuwa kubwa sana kutoka kwa wasanii wengine wa Konde Music kwa sababu almost wote wamesupporti kwa kuiposti wakiomba watu wakaiview, na tayari imeshaanza kufanya poa sana. Lakini pia wewe mtizamaji, nenda kaisikilize halafu ulete maoni yako hapa ili niweze kufahamu mtizamo wako. Na ngoma hii ndo ngoma ya kwanza kabisa kwake Killy, tunaweza kusema hivyo kama msanii wa Konde Music, na hivyo kuna mengi mazuri ambayo tunatarajia atayafanya akiwa kama msanii wa Konde Music. Nini ambacho kitatokea? Unapaswa kubaki hapa hapa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment, lakini pia fanya kushare, utakuwa umetisha sana. Kwa hayo machache naomba nikuage, tukutane wakati jao, na kupenda sana na kwa heri.